Nataka nianze kwa kuwaletea salamu
From the General Coordinators of AMO,
kwa coordinator wa AMO kimataifa,
Pastor Joseph Amini and Pastor Gustav Gazana.
Mchungaji Joseph Amini na Mchungaji Joseph Gazani.
I also want to thank
Vile vile nahitaji kushukuru
Reverend Daniel Lukosi
Mchungaji Daniel Loz
Amen. Amen.
and Reverend Gaston.
na Mchungaji Gaston
Amen.
Gaston.
Amen.
I want to thank them for meeting me here.
na washukuru kwa ajili ya kukutana nami hapa
As the leaders of AMO Tanzania,
kama viongozi wa AMO Tanzania.
They've traveled far to come and meet me here.
Wamesafiri umbali mrefu kuja kuniona mimi hapa.
And I want to congratulate them on the work they're doing in AMO.
Nahitaji niwapongeze kwa kile wanafanya katika AMO.
Amen.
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 Amen. Amen.
And I know God is using them
Na ninajua Mungu anawatumia.
to do a good work.
Wanafanya kazi njema.
Then I also want to thank the leadership of Kigoma,
Vile vile nahitaji niushukuru uongozi wa Kigoma,
all the people that are here,
wote mlioko hapa
for welcoming me, for looking after me,
kwa kunikaribisha, kunitazama, kunihudumia
and just for being so nice. Just for being such good people.
na kuwa watu wema.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Then I want to apologize before I continue.
Nahitaji niombe kama msamaha kabla sijaendelea.
I somehow got a flu in Burundi.
Nimepata mafua kule Burundi.
But I know in Tanzania I will heal.
Yes.
I know here in Tanzania I will get better.
Najua nikiwa hapa Tanzania nitakuwa sawa.
Amen.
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 You see, it's a good place.
Ni sehemu njema.
I know God's hand is here and He's moving.
Najua Mungu yuko pamoja nami hapa na anafanya kazi.
Amen.
Amina.
So when I was in Burundi now,
Nilipokuwa Burundi
I was meeting with Her Excellency,
nilikuwa ninakutana na mke wa rais,
Reverend Denise.
Mchungaji
Dionis.
jina hilo
Reverend Denise.
Lois, Mchungaji Lois, Mchungaji Dennis,
No, Denise. The First Lady of Burundi,
mke wa rais wa Burundi
whose husband just died.
ambaye mume wake alikufa.
So God has given me favor
Kwa hiyo Mungu amenipa neema
that I can meet people that have influence.
kwamba ninaweza nikaona na watu
Wenye ushawishi.
yes, wenye ushawishi.
And through that, He enables us to grow in strength
Kupitia hapo basi AMO inaweza ikakua na kuwa imara kama.
as AMO.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Now in my house, I have a poster.
Katika nyumba yangu nina wachungaji,
And the poster says
na mchungaji anasema
that God doesn't call the qualified.
kwamba Mungu haendi na waliofuzu. Nimetafsiri vizuri?
Qualify wale ambao wanaostahili. Waheshimiwa. Wale ambao wako wanaostahili.
God doesn't call the qualified.
Kwamba Mungu hatendi kazi na wanaofikiri wamefuzu.
He qualifies the called.
Yeye ndiye anawafanya wafuzu.
So in other words, God will call you even if you are nobody.
Kwa lugha nyingine, Mungu amekuita hata kama unafikiri wewe si chochote,
Even if there's nothing that you think you're good in.
hata kama unafikiri hakuna chochote unatumika katika hicho,
Even if there's nothing that you've accomplished.
hata kama unafikiri kuna kitu hujamaliza,
Because with God, it doesn't matter.
kwa Mungu haijalishi.
God is looking at the heart.
Mungu anatazama moyo
And then he takes those people
na anatafuta watu wake,
and he starts to teach them.
anaanza kuwafundisha,
And he starts to prepare them.
anaanza kuandaa,
And learning from the Word of God
na tena kupitia katika neno la Bwana
is part of that preparation.
anaendelea kufanya hayo maandalizi. Ni sehemu ya hayo maandalizi.
Now, I never speak about myself.
Nahitaji nijizungumzie mwenyewe.
I always go to places.
Lakini siku niliyoamua
I want to share something with you
leo, nimeamua kushirikishana nanyi kitu fulani kuhusiana na mimi.
about myself. You see, I think everyone here has a story.
Mnaona kila mmoja hapa
You don't just come here one day.
haujaja hapa
Yeah, you just don't come here one day out of the blue.
one day,
Okay, let me try again. You don't just appear in this room, in this place one day.
haujaja hapa katika nafasi hii kwa siku moja.
There's a journey before you get here.
Ulikuja kabla hujaja hapa.
Kuna safari mbele yako. Kuna safari. Journey ni safari.
Jana.
Yes.
Journey ni safari yako.
Yeah.
Sawa, sasa. Okay, twende.
There's safari before you get here.
Kulikuwepo na safari kabla hujafika hapa.
You don't fall out of heaven and you are here.
Ukijikuta tu uko hapa.
God takes you a long journey.
Mungu amekupitisha katika safari ndefu.
And therefore everyone here has a story.
Kila mmoja hapa ana historia.
And I know that God is working in your lives.
Na ninajua Mungu anatenda kazi katika maisha yetu.
There's things that happen that bring you to this place.
Kuna kitu kimetokea kilichokuleta hapa.
Because God is very busy.
Kwa sababu